Na msodakta kabisa mpenzi mtazamaji, hujambo popote ulipo na karibu kwenye habari hizi za Look Up Wikendi. Jioni ya leo kuna mengi ambayo tumekuandalia, hususan jinsi matayarisho ya sherehe za Jamhuri zinavyoendelea kwenye uwanja wa Nyayo, huku Rais William Ruto akitarajiwa kwa mara ya kwanza kuongoza taifa kuadhimisha siku hiyo hapo kesho. Lakini mengi yatakuwa yanakujia tu baada ya vidokezo. Mwanariadha David Rudisha ahusika kwenye ajali ya ndege katika mbuga ya wanyama ya Amboseli baada ya ndege hiyo kupata hitilafu muda mfupi baada ya kupaa kabla ya kuanguka. Na kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tunawauliza, je, fedha zinazotolewa za mkopo wa Hustler zinatosha? Maandalizi ya maadhimisho ya siku ya Jamhuri yatakayofanyika tarehe 12 mwezi huu yanaendelea katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo. Na mtazamaji, mimi kila wakati utaniita Sammy Adika, mtafsiri kwa lugha ya ishara ni Felista Adundo. Tusemezane kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter at LookUpTV. Mwanariadha mashuhuri David Rudisha alihusika kwenye ajali katika mbuga ya wanyama ya Amboseli jioni ya siku ya Jumamosi. Duru za kuaminika zinaarifu kuwa ndege hiyo ilipata hitilafu muda mfupi baada ya kupaa na ikamlazimu kutua kwa kishindo katika mbuga hiyo, huku watu kadhaa wakiripotiwa kujeruhiwa. Naam, tunawatakia kila laheri wote waliohusika kwenye ajali hiyo. Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kuwa siku 10 baada ya kuzinduliwa kwa hazina ya pesa za Hustler na Rais William Ruto, Wakenya wengi wamekuwa na hisia tofauti hususan kuhusiana na pesa hizo. Maswali ya ni wapi pesa hizo zinatoka na ikiwa zilizinduliwa kisheria yakiwakumba wengi. Lakini swala kubwa ni je, pesa hizo za Hustler zitawahudumia Wakenya jinsi ilivyotabiriwa na serikali ya Kenya Kwanza? Look Up TV inaangazia swala hili.
In terms of significant growth, in terms of supporting businesses, for significant growth, I don't think the Hustler Fund can be able to achieve that unless it's structured different in a manner that you can allow, it can be combined with other factors such as, for instance, access to market. So, for instance, one of the biggest challenges that we face as entrepreneurs is licensing, the regulatory environment, as well as the lack of access to market. So if these two can be combined together with the Hustler Fund, let's say, for example, get a market in Ghana, get a market in South Africa, or get a market in Dubai, if the government can do that, then can come back to SMEs and entrepreneurs and put them in a special economic zone of sorts and give them the Hustler Fund for them to be able to access that kind of market. Then the business can grow. Then combine that with regulation where cost of license and efficiencies around license goes down. So it means I'm able to save cost, but because I'm also getting revenue from market, then I can be able to apply Hustler Fund to the business. And of course, I can be able to pay. Then we can be able to grow the fund moving forward.
Naam, taarifa hiyo hususan itakuwa inakujia kwa ukamili mwendo wa saa 2 jioni kwenye habari zetu za Look Up Weekend naye Brian Amwai. Na tukisalia kwenye masuala ya fedha za Hustler ni kuwa kwenye makala yetu ya Sauti ya Mwananchi, mwanahabari wetu Moses Okech anawauliza Wakenya iwapo fedha zinazotolewa za mkopo wa Hustler zinatosha. Hizi hapa kauli za wananchi.
Na huku swala la mkopo wa Hustler ukiendelea kwa gumzo mtaani, hii ni Sauti ya Mwananchi.
It's not practical because 500 shillings cannot, you cannot start with the 500 shillings for capital. Yeah.
So far, I don't think it's very practical since they give off or they give out little money, assuming it's just a pilot stage, they will increase. So as of now, not so much, because most hustlers need more than 700, 600. So until something else or a new plan is devised, I'm not so sure about it.
Okay, with me, kulingana na watu wengine kwa wana find it better, but on my side, okay, si eti ni mbaya, that's why sijaichukua. I know maybe inaweza fika situation fulani Ufike mahali ulemewe na uko unaweza chukua, but kuna wengine wanachukua wakisema acha nichukue, itafika time nitakosa kuilipa, ama nichukue nilipe haraka then niongezewe limit.
Though mi mwenyewe sija apply, but when I imagine someone ana borrow 500, what is the economic situation of that guy? It is very dire, and even I doubt, is he going to really return it? Maybe kama ana ability ya kutengeneza 500, so it will be very hard for that to return. So I'm not really sure whether it can help someone.
Sijachukua.
Mbona?
Hakuna reason, sijachukua tu.
I think it was given off without thinking through it, without asking people like how much or how many people are there for them to know how much to give off. But I think more talk with the hustlers themselves for them to know more. Until then, they're just guessing, I think.
Ni watu wengi wako in need. Kama uko unaona uko in need sana na hiyo pesa, it's better uchukue ukijua utarudisha so that limit yako iongezeke na ufanyie kitu ya maana. Na kama unajua uko na aim hautarudisha, ni vizuri uache ili hiyo pesa mtu mwingine aweze kuipata.
Maybe if you're just taking it for normal consumption, itakuwa tu ni like hand to mouth, then it is over like that, you get it. So I don't feel it is really helping the citizens. And even from the conversation I've been having before, most youths, they're just taking it with the aim of defaulting that debt. So
At least they can increase the amount. At least 5,000, 10,000 shillings. Yeah, that will be practical.
Na bila shaka hizo ndizo baadhi ya semi za Wakenya kwenye Sauti ya Mwananchi. Jina langu ni Moses Okech.
Naam, asante sana Moses Okech kwa makala hayo ya Sauti ya Mwananchi. Wengi wa Wakenya bado wanasalia kujiuliza ni biashara aina gani wanaweza kuanzisha na fedha ambazo wanapewa. Lakini ukiangalia kwa umakini, kunayo biashara ambayo kila Mkenya anaweza kuanzisha na hela hizo za Hustler. Rais William Ruto ametetea mapendekezo yake ya kuwepo kwa ofisi ya kinara wa upinzani. Akizungumza katika kanisa la Interdenomination County ya Nyandarua alipohudhuria ibada, amesema kuwa hatua hiyo itahakikisha kuwa viongozi wa upinzani wanafanya kazi za upinzani ipasavyo. Kauli yake iliungwa mkono na wabunge wa Kenya Kwanza. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa muungano wa Kenya Kwanza, Rais William Ruto alihudhuria ibada katika kanisa la Interdenomination Church eneo la Kipipiri, kaunti ya Nyandarua. Ruto alisimama kidete na kutetea mapendekezo yake kwa bunge, akitaka kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani. Ruto akisema kuwa hatua hiyo itahakikisha kuwa upinzani unapata nguvu ya kuikosoa serikali.
We encourage our friends in the opposition. We have no quarrel with them doing whatever it is that they are doing as an opposition to keep their oversight role.
Ruto vilevile amemtaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuikosoa serikali huku akionya dhidi ya kuvuruga amani nchini.
Wanapanga maandamano, wanajaribu kutukosoa, wanajaribu kutukumbusha hiyo mambo yao waendelee. Na sisi tunawatakia heri na upande huo. Sisi tutafanya hii yetu na bidii. Ile tu mimi nawauliza Wakenya wote, kila mtu afanye na upande yake na tufanye kwa amani. Wale wanatukosoa watukosoe kwa amani. Hatuna shida, sisi hatuogopi kukumbushwa, sisi hatuogopi kuambiwa ile imeenda kombo.
Kauli yake iliungwa mkono na naibu wake Rigathi Gachagua pamoja na wabunge wengine wa Kenya Kwanza.
Sasa anafikiria huyu Kimemia alikuwa head of civil service anaweza enda kutupa mawe? Ama huyu Sicily alikuwa waziri anaweza kutupa mawe? Huyu mzee ya maandamano aambiwe kama anatafuta watu ya kutupa mawe ya maandamano katika hii eneo hii ya mlima, hapa hakuna hata mtu mmoja, ama iko?
Kiranja walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah aliunga mkono mapendekezo ya rais huku akionya kuhusu uwepo wa handshake.
I want to confirm, Your Excellency, that in the National Assembly we are in receipt of your memoranda. And having read your letter to the National Assembly, I have understood, and I'm sure it is your understanding, that the position you are seeking parliament support for is not a position for an individual.
It is not a sweet deal for anybody. It is a position that will strengthen, deepen our democracy and create greater accountability in government.
Katika barua yake kwa maspika wote wawili wa bunge la Seneti na bunge la kitaifa, Ruto alizitaka bunge kuongoza mchakato wa marekebisho ya vipengee vya katiba ili kubuni ofisi ya kiongozi wa upinzani, ambao ni baadhi ya mapendekezo yaliyokuwepo katika mchakato wa kurekebisha katiba wa BBI ambao Ruto wakati huo aliyapinga vikali. Ni hatua ambayo kinara wa Azimio Raila Odinga kupitia msemaji wake Dennis Onyango amesema kuwa atayapinga mapendekezo hayo. Shadrack Kareria, Look Up TV.
Na mtazamaji, kufikia hapo taarifa yake Shadrack Kareria inatupeleka katika muda mfupi wa mapumziko. Usibanduke, manake tukirejea tutakuwa tunakufahamisha mengi zaidi, hususan jinsi siasa imenoga kule kaunti ya Kisii, huku viongozi kadha wakipinga uongozi wake gavana wa kaunti hiyo Simba Arati.
Bwana Odhiambo.
Ndio.
Umepata wapi madoo za kujenga nyumba smart car hizi?
Pesa isikushtue. Nimetumia hii mashine kutoka Makiga Engineering. Ni bei nafuu, inatengeneza blocks 500 kwa siku. Angalia hii nyumba, imenikatia cost ya ujenzi by 50%.
50%?
Ndio, 50%. Isitoshe, iko very strong na inadumu.
Hata mimi nataka kujenga nyumba kama hii.
Nunua hii mashine kutoka Makiga Engineering Company.
Makiga Engineering Services Limited. Siri ya ujenzi, siri ni Makiga.
Huwezi enda nayo huko ndani, unaacha hapo kwa luggage ndio uingie.
Niwache kwa luggage namna gani na nataka kutumia huko ndani? Nimekuja na hii na hii. Gani ndio inatumika? Hii bucket ama hii kuchota kuchota? Kwani serious? Bwana wacheni mchezo bwana. Nini nyinyi?
Karibu customer. Hizi bidhaa unaziacha pale kwenye luggage ndiposa ufanye shopping kwa supermarket yetu. Chota kuchota ni kufanya shopping pekee.
Hey, ni kufanya shopping.
Raundi hii chota kuchota mapema na Hetia Supermarket ndio best. Kwa mara nyingine tena, Hetia Supermarket inakuletea chota kuchota na Hetia Supermarket. Kushiriki shindano la chota kuchota ni rahisi. Ingia tu Hetia Supermarket iliyo karibu nawe Kitale, Bungoma, Eldoret, Kakamega, Kisumu, Busia, Naivasha, Limuru, Nairobi, Thika, Nyeri, Meru, Chuka na Maua. Nunua bidhaa ya shilingi 600 na zaidi na utapewa raffle ticket. Jaza vizuri na utumbukize kwa sanduku iliyo mlangoni. Utakuwa umeingia kwa draw ya kujishindia zawadi kama gari 7 aina Daihatsu Mira, pikipiki 21 aina ya TVS, 130,000 school fees, TVS, microwaves, shopping vouchers na vingine vingi.
Basi, ni huku. Saidia mimi.
Chota Kuchota imethaminiwa na Iwe Bacon, Savannah Juice Fruit Vile, My Choice Hand Wash, Zesta Choco Primo, Ketepa, Blue Band, Armcom, Oven Fresh Bread, Nivea, Silent Night Mattresses, Coca-Cola pamoja na Hisense. Shindano hili limeidhinishwa na BCLB permit number 002816. Sheria na masharti kutumika.
Chota Kuchota na Hetia Supermarket, na hii motokaa gari smart kabisa inaweza kuwa yako. Unangoja nini? Ingia, fanya shopping yako Hetia Supermarket, uchote kuchote na hii gari, hii motokaa inaweza kuwa yako. Mtu anaweza pesa kwa buti.
Hetia Supermarket, a world of choice.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya habari hizi za Look Up Weekend. Tuendelee kukutaarifu moja kwa moja tukielekea kule mkoani mwa Nyanza ni kuwa viongozi mbalimbali wa kaunti ya Kisii wamemkashifu gavana Simba Arati kwa kuwahangaisha wafanyikazi wa kaunti kwa misingi ya kisiasa na kutishia kuwafuta kazi. Seneta wa kaunti ya Kisii Richard Momoima Amesema kuwa ukoo wa Bogetutu miongoni mwa koo 9 katika jamii ya Gusii imetengwa katika uteuzi na wanajamii wake kufutwa kazi katika kaunti hiyo.
Akizungumza mjini Mosocho, eneo bunge la Kitutu Chache, wakati wa mkutano na viongozi kutoka Kitutu Chache Kusini na Kitutu Chache Kaskazini,
Amasikani araiga
Seneta Onyonka amefichua kuwa Gavana Arati ametenga ukoo mmoja katika usambazaji wa rasilimali.
Hatuna ubishi naye kwa uongozi wake kwa sababu amechukua ushukani. Tungependa asikize hawa viongozi, awazungumzie, awaambie ni maendeleo gani ataleta kwa maeneo yetu, na watu wa maeneo ya Kitutu Chache Kusini na Kaskazini wangependa kumsihi awachane na wafanyikazi wa kaunti ambao wanafanya kazi kwa county government kutoka haya maeneo mawili.
Aidha, Onyonka amemtaka Gavana Arati kuwalipa wanakandarasi ambao tayari wametoa huduma kwa kaunti na bado hawajalipwa, na kuonya kuwa ifikapo mwaka ujao watapanga kampeni dhidi yake ikiwa hataweza kuwapa matakwa yao.
Asipobadilisha mienendo yake na nyadhifa zake na plani zake vile anatuongoza, tutaanza kampeni mwaka ujao. Na ajue mimi ndio nitasimama ugavana. Na wakati huu siondoki, nitaenda mpaka kwa debe ndio tujue mwanaume ni nani. Kwa sababu hatutafuti uongozi kwa sababu ya viti, tunatafuta uongozi ili tubadilishe maisha ya wananchi wetu.
Akirejelea uteuzi wa serikali ya kitaifa, Onyonka amemtaka Rais William Ruto kuzingatia jamii ya Wagusii, kwani jamii hiyo ina waziri mmoja tu katika Wizara ya Elimu, Ezekiel Machogu, na kinara Silvanus Osoro.
Napenda kumsihi Rais wa nchi hii Mheshimiwa William Ruto, tunakuheshimu kama rais wa Kenya. Najua umeendelea kuteua maafisa wale wakuu na wengine wa vyeo vya chini. Tungependa kukusihi tafadhali uangalie jamii ya Mkisii. Wewe tulikupigia kura, ingawa mimi kusema kweli nilipigia Raila, lakini unajua ningepigia wewe kama nilikuwa nimekubali nitakusupport. Your Excellency, the Kisii community has a lot of hopes on you.
Mbunge wa Kitutu Chache Kaskazini Japheth Nyakundi amedai kuwa ukoo wa Bogetutu ulimuunga mkono gavana huyo kwa kiasi kikubwa wakati wa kipindi chake cha kampeni na kumtaka Arati kuheshimu wapiga kura na kuzingatia matakwa ya kiongozi huyo.
Tulimpa kura zaidi ya 71,000, lakini sasa anachukulia na madharau. Watoto wetu wako county, he has demoted them. Anawavuta kazi. He is parading them. Anawadharau. Zile kura ambazo tulikupa 71,000 ndio unatudharau namna hii. Us as Bogitutu, you must respect us, you must give us what is ours, and you must adhere to what we tell you.
Mbunge wa Kitutu Chache Kusini Anthony Kibagendi ametoa wito kwa Simba Arati kuanza maendeleo badala ya kuwatenganisha wakazi wa kaunti hiyo.
Chama yetu ya ODM imeona shida ambayo iko hapa, na mimi nataka kuambia hivi, ukitaka kujua how to manage people at that level, saa ingine nyenyekea hata wewe, rudi shule, enda Kenya School of Government, soma senior management course, utajua kudeal na wananchi.
Baada ya kuchukua ofisi, Simba Arati alianza urekebishaji wa kaunti, miongoni mwao kuwabadilisha wafanyikazi wakuu wa kaunti, marekebisho hayo yakionekana kutowapendeza viongozi wengine katika kaunti hiyo.
Naam, sasa tukiwachana na masuala ya siasa ni kuwa Wakenya zaidi ya 3,000 wanaoishi nchi za nje almaarufu diaspora wameanza ujenzi wa jiji jipya eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi. Akizungumza kwenye hafla hiyo katika hoteli ya Dream of Africa, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya DEED Professor Lucas Njenga amedokeza kuwa mfumo huo ni wa kurudisha mkono nyumbani na utasaidia kuimarisha maisha ya Wakenya kwa kuwa na makazi bora, biashara na kilimo. Hizi na taarifa nyinginezo kwenye mseto wa kaunti.
Wakenya wanaoishi katika nchi tofauti nje ya nchi wamekutana katika hafla ya uzinduzi wa ujenzi wa jiji mpya kwenye kata ndogo ya Magarini, kaunti ya Kilifi.
I want to welcome, there is a supreme being out there who makes it happen.
Zaidi ya Wakenya 3,000 wameanza ujenzi huo ambao wanahisi kuwa utawapa nafasi nzuri ya kurudi nyumbani wanakokuenzi.
I've always had a passion to come back home and invest in industry, in agro-industry, in agriculture, things like that. So I am excited to be part of this event where I know that there's an opportunity not only for us to develop land or industries, but really to impact the community.
Profesa Lucas Njenga, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya makazi ya nje, maendeleo ya ujasiriamali DEID, na ambaye ni kiongozi wa shughuli hiyo, ameishi Marekani kwa miongo mitatu na sasa anahisi kuwa ni wakati wa kuonyesha bidii za Wakenya wanaoishi nje ya nchi kwa kuwekeza nyumbani.
Personally, I've lived in and out of this country since 1991, most of my adult life in the UK, where I've brought up my children. A time has come for us as the people of the diaspora to add value to our remittances.
Kwingineko, wakazi wa eneo bunge la Naivasha, kaunti ya Nakuru, wanapania kunufaika pakubwa kutokana na chakula cha msaada.
Tumepata mchele, tukapata maharagwe na ile pesa tulipewa na washikadau tukanunua unga ya ugali.
Akizungumza wakati wa kuzindua zoezi hilo la kusambaza chakula cha msaada, mbunge wa Naivasha Jane Kihara alisema kuwa chakula hicho kilipatikana kutokana na ushirikiano kati ya serikali na wahisani.
Kwa hivyo serikali tunaishukuru sana sana. Bado tuko na hiyo paybill number, washikadau, watu wa Naivasha, hata wale wako nje wakinipigia simu nitawaambia watupatie, lakini kwa sasa angalau tunapatia watu wengi kuliko mwezi jana.
Hatimaye, katika jitihada za kufufua utalii katika kaunti ya Embu, washikadau kwenye sekta ya utalii na michezo wameandaa mashindano ya magari almaarufu 4x4 Challenge. Mashindano hayo pia yananuia kutumika kama maonyesho katika utamaduni wa Kiembu.
Embu Festival ni kuhusu utamaduni wetu kama watu wa Embu. Ni siku ya kuleta watu wa Embu pamoja kusherehekea mambo ya mziki, mambo ya chakula za kitamaduni na mambo ya our culture kama watu wa Embu.
Na sasa tukiangazia siasa za wiki hii zimetawaliwa na matukio tofauti yanayozunguka kuundwa kwa jopo la kuwachunguza makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC, huku serikali ikisisitiza utendakazi wa makamishna hao katika uchaguzi uliopita sharti uchunguzwe. Muungano wa upinzani Azimio unahoji kuchunguzwa kwa wanne hao ni njama ya mapema ya serikali kuiba uchaguzi wa mwaka 2027 na tayari wameitisha maandamano kushinikiza serikali kukatisha uchunguzi huo. Mwanahabari wetu Henry Tende amekusanya mbwembwe za siasa za wiki hii na kutuandalia makala yafuatayo.
Wanasema wasemao siasa si hasa. Nchini siasa haziishi. Kila wiki malumbano baina ya serikali na upinzani ya kichacha. Wiki hii taifa limeshuhudia vuta ni kuvute kati ya serikali na muungano wa Azimio chini ya uongozi wa Raila Odinga. Kuundwa kwa jopo la kuwachunguza makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC walioenda kinyume na uamuzi wa mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati wa kumtangaza William Ruto mshindi wa uchaguzi wa urais kukiwa ndicho chanzo cha mihemko ya siasa nchini.
Mimi nimemwambia Profesa Kindiki aulize hawa watu schedule ya maandamano, ndio tuwapatie askari ya kuwachunga wasiharibu mali ya watu. Kama wanataka kufanya every day ama every week ama every month na kwa miaka ngapi, watuambie wanataka kufanya hiyo maandamano.
Wakati ukifika tuhitaji maandamano, William Ruto hatutakuuliza ruhusa, tutaenda maandamano. Tumekataa kutawaliwa kimambavu, tumekataa serikali ya majambazi na tumekataa kufinywa.
Serikali ya Rais William Ruto ina wasiwasi kuhusu maandamano hayo. Rais na kikosi chake wakishikilia mwito wa maandamano ni njama fiche ya upinzani ya kutaka kuingia serikalini kupitia handshake. Kwa vyovyote vile, serikali ya Kenya Kwanza haiko tayari kwa mpango kama huo.
Unajua hawa majamaa wameona Hustler Fund ndio hiyo, fertilizer imeanza, mpango ya housing imeanza. Sasa wameona hii Kenya itabadilika na ile mambo wamezoea itakwama.
Lakini nataka niwaambie mwaka huu, safari hii mtajua hamjui. Si ndio? Si tuliwaambia mapema? Si tuliwaambia wakati wa uchaguzi? So wanaweza kupanga mambo yao, lakini I want to promise them Kenya is not going to be the same. You will not blackmail this nation. You will not threaten the people of Kenya. We are determined to move the country forward, and you will not hold us back.
Je, ni kweli upinzani unapania kuvuruga serikali kwa nia ya kulazimisha mwafaka wa handisheki? Tayari upinzani umekanusha lengo lake si kulazimisha handisheki, bali ni kuhakikisha serikali inazingatia sheria. Matukio ya awali nchini, hata hivyo, yanaonyesha wasiwasi wa serikali si mzaha. Kinara wa Azimio aliongoza maandamano yaliyopelekea kuundwa kwa serikali ya nusu mkate kati yake na hayati marehemu Mwai Kibaki. Kwa mara nyingine, Raila aliwekea mkwazo serikali ya Jubilee chini ya uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kukazaliwa handsheki. Ni nini hasa nia ya upinzani ya kuitisha maandamano hayo? Je, upinzani unapania kuafiki malengo yepi? Na je, maandamano hayo yanachochewa na uchu wa kupigania maslahi ya Wakenya? Kulingana na ahadi yake, Rais William Ruto amezindua mkopo wa Hustler kuwafaidi mamia ya Wakenya.
In the Hustler Fund, nobody will be excluded. There will be no exclusions. Everybody will be given a chance. And I want to ask those of you who will be given a second chance, please do not abuse that second chance. Use it well. It will work for you, it will work for your future, it will work for your business, it will work for your family.
Muungano wa Azimio wiki hii katika mkutano wa kisiasa Jacaranda ukikashifu vikali mpango huo.
Alafu sasa nasema naleta Hustler Fund. Hustler Fund. Hii Hustler Fund ati unapewa shilingi 500. 500 inaweza kuanzisha biashara aina gani? 500 itaanzisha biashara aina gani? Alafu ati baada ya siku 14. Hii biashara gani utafanya na hiyo? Wakitoa chukua. Lakini hapana sema asante. Maana yake ni mali yenu, sio? Mwambie tena kesho nitarudi, sio? Lakini hapana kusema asante. Hiyo ni mali ya umma ambayo jamaa wameiba, sawa sawa.
Je, haya malumbano ya ni nani mbabe wa kisiasa yatakoma lini? Ni upi mustakabali wa mwananchi katika malumbano hayo? Henry Tende, Look Up TV.
Naam, asante sana Henry Tende kwa taarifa hiyo mtazamaji. Hiyo kesho tutakapokuwa tunaadhimisha sherehe za Jamhuri, ni kukumbushe kuwa wanandugu ni mifereji ya mchwa. Maana kuwa kama Wakenya tuna utofauti wa kisiasa, tuna utofauti wa masuala ya kiuchumi, utofauti wa kimasomo, lakini hayo yote hayashindi uzito kuwa sote tutasalia kuwa Wakenya. Hivyo basi hiyo kesho tutakapokuwa tunasherehekea sherehe za Jamhuri, na kutakia kila laheri, na tukumbuke kuwa tutasalia kuwa Wakenya. Hivyo basi tuishi kwa upendo, amani na uzalendo. Mimi kila wakati utaniita Sammy Adika, mtafsiri kwa lugha ya ishara ni Filista Adundo. Tukutakia usiku mwema.